Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Absaid Herbarst Clinic, Tiba Zetu Za Aflica. Leo tunaendelea na somo letu lile la nyota ambalo tulizungumza magurupu manne. Magurupu manne hayo kwa maana tulizungumza kuna Harija, kuna Dahira, kuna huyu ambayo Munkaribu na kuna Thabita. Tukazungumza daraja hizi nne, kila daraja moja zina nyota nne nne, na hizi nyota nne nne, kila nyota zina tabia zake. Kama tulivyosema, watu wa Kharija hawa ni watu ambao wa kutoa tu, ukiwa nao huwezi kufanikiwa chochote. Na pia tukazungumza watu wa Dakhira, watu wa Dakhira kwa maana hawa watu hawa, ili wewe ukiwa nao watu hawa basi utaweza kufanikiwa sana. Na pia tunakuja leo kuzungumza katika zile ambazo nyota tusizozungumza, kwa maana leo tutazungumzia masuala ya munkaribu, ambao watu hawa munkaribu ndio watu wale ambao vigeugeu, wasaliti. Leo tunataka tuwajue hapa. Na pia tukazungumzia masuala ambayo ya watu wale ambao wa nyota thabita, grupu la thabita. Grupu la thabita, watu hawa ni watu ambao wenye haki. Kwa hiyo tulizungumzia watu wa dakhira, tukazungumzia na watu wa kharija. Kwa hiyo leo tunaanza na watu wa munkaribu. Watu wa munkaribu ni watu wa aina gani? Watu wa munkaribu au nyota hizi ni nyota za aina gani? Kwa hiyo watu wa munkaribu ndo wale ambao watu vigeugeu. Watu hawa ukiwa nao katika mashirikiano yao yako, au watu hawa ukiwa nao katika masuala ya kimapenzi, au watu hawa ukiwa nao katika masuala ambayo ya mahusiano au ya kazi aina yote, watu hawa wanakuwa ni wasaliti, watu hawa wanakuwa ni vigeugeu, watu hawa wanakuacha sehemu au wako tayari hata kukuuza kwa watu wengine ili mambo yao yafanikiwe. Lakini watu hawa huwa wana akili sana, na watu hawa huwa wanatumia ujuzi mwingi sana ili mradi malengo yao waweze kufanikisha yale ambayo wanayataka. Kwa hiyo watu hawa ambao tuweze kuwafahamu, mwanadamu yoyote yule mwenye nyota ya tabia ya mizani, mizani huyu ndio mtu ambaye tunasema wa munkaribu. Watu wa mizani ni watu wa munkaribu. Ukiwa nao wao wanakufanya wewe ni ngazi ili wao wafanikiwe kupitia wewe, lakini wao hawataki ufanikiwe wewe. Hiyo ni ndio tabia yao. Na pia ni watu wa surutani. Watu wa nyota za surutani pia hawa ni watu wa munkaribu. Pia ndio hivyo hivyo, ukiwa nao watu hawa huwezi kufanikiwa. Wanataka ufanikiwe wewe tu, wao wanakuwa yani wanakutumia wewe kama ngazi. Watu hawa ni watu wasaliti kama tulivyozungumza. Na pia kuna nyota ambayo inaitwa ya Alhamar. Alhamar ni nyota pia ya mlango wa kwanza. Hiyo nyota ya mizani ni nyota ambayo ya mlango wa saba, na hii nyota ambayo tunasema ya surutani ni mlango wa nne. Kwa hiyo nyota ya Hamaru ni mlango wa kwanza. Hawa watu wote ni watu wa munkaribu. Na pia kuna nyota ya Jadii. Jadii ni nyota ambayo ya mlango wa 10. Tunasema nyota hii ni nyota ya utukufu, lakini nyota hii ya Jadii ukiwa nayo, hawa ni watu wa munkaribu, ambao watu wenye vishawishi vikubwa, watu wenye upendo mkubwa, lakini upendo wao unakuwa upendo wa usaliti, mambo yao yanakuwa ya usaliti, mambo yao yanakuwa ya vigeugeu, kugeukana, ndio watu hawa. Kwa hiyo ukiwa na watu hawa, basi ujue wewe ukae kwa kujifahamu, watu hawa mimi naingiza mguu kwa ajili ya mafanikio tu, lakini usiwategemee kwa sababu wao watakuangusha kabla wewe kumwangusha yeye. Au wewe utasema huyu ndio mtu wangu sahihi, lakini kwako yeye anasema huyu mtu ni mtu ambaye mara moja. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao wakuweza kuwachunga na kuwajua. Kwa hiyo kwa somo hili tunalishia nalo hapa, ili kila mmoja atambue kile ambacho kilichokuwepo kipo kitu gani, na je, nini kifanyike. Ndio hayo ambayo ninakuelezeni. Naomba mnifuatilie zaidi. Nikitoka hapa nitatoa tena somo hilo ambalo la watu wa nyota ya Thabita. Nyota ya Thabita ina nini? Nyota ya Thabita inasemaje? Kwa hiyo naomba mnifuatilie, sina mengi zaidi ya kuzungumza. Lengo na mazumuni ili tuweze kujifahamu katika dunia hii tuko vipi. Na kama nilivyozungumza huko nyuma huko, kuna nyota ambazo za kike na za kiume. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa mwanaume una nyota ya mizani, au wewe ukawa mwanamke una nyota ya mizani, lakini kila mmoja ana nafasi yake. Si nimesema mizani basi ikawa ndio wote ndio nyota ziko hivi hapa, au wote ndio tabia yao hiyo. Unaweza ukawa wewe mwanamke katika mizani hiyo ambayo ya munkaribu, ambao watu vigeugeu, lakini ukiangalia katika mapito yako wewe na ile namba zako za kike, unaweza ukawa pale usiwepo, ukawa sehemu nyingine. Na ukawa wewe mwanaume pia una nyota hiyo ambayo ya mizani, ambayo ndio munkaribu, ambayo kigeugeu, lakini ukaangaliwa katika mapito yako ukawa wewe hauko hapo, kwa sababu kuna nafasi mbili kila nyota. Nafasi mbili hizo kila nyota moja ya mke na mwanamume. Kwa Hiyo na nyota zote zinakuwa hivyo. Kwa hiyo naomba muwe makini, isiwe wewe unaishi na mtu ambaye mwenye nyota ya mizani ukasema huyu mimi anifai, huyu si hivi. Kuna maangalio yake maalum ambayo ya kumjua. Na pia na wewe ukiwa na mtu ambaye unasema huyu wa sultani, usiseme kuwa mtu huyu siwezi kukaa nayo. Hapana, kuna maangalio yake ya kuangalia. Je, huyu ni huyu sultani? Je, hapa yupo katika milango ya munkalibu au yupo katika mlango gani? Kwa hiyo anaweza kawa sultani akawa yupo katika mlango wa munkalibu, akawa yupo katika mlango ambao ule wa nini wa kharija, au akawa yupo katika mlango ambao wa nani wa dakhira. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujue, au akawa katika mlango ambao ule wa thabita, inatakiwa wewe mwenyewe ndio uweze kwanza kujua, na kama hujui basi washirikishe ambao wanaojua ili wakupe njia. Maisha ya kawaida ya mke na mume, maisha ya kawaida ya ndoa, maisha ya kawaida ambayo ya kikazi, maisha ya kawaida ambayo ya mambo yote katika miji na watu zinaendana mizunguruko ya kinyota. Ifuate mizunguruko ya kinyota ili iweze kusaidia, ili usipate shida. Wengi wanajua kuna baadhi ya watu wanafanya makafara makubwa ili wafanikiwe, au wanafanya baadhi ya vitu wanaona watu wako juu, wanajua wao wameroga, wafanyaje. Hapana, wamepita mapito ya kinyota kwa sahihi ili maisha yao na mambo yao mengine. Sina ya kuzungumza mengi zaidi. Karibuni sana na nina mambo mengi mengi mengi. Karibuni sana.
Nimekosa kazi kwa mara ya 10 mfululizo. Wanawake hawanitaki, au kisa sina mvuto? Nikisema ufupi, hapana. E Mungu nisaidie, nisaidie mimi.
Habari yako kijana?
Salama.
Pole sana kwa changamoto zako unazopitia.
Wewe umejuaje?
Usiniulize umejuaje, ila kikubwa changamoto zako zinaweza kuisha zote.
Kivipi?
Umeiona hii? Hii ndo suluhisho ya changamoto zako, inaitwa
Kismati Power.
Nadhani umeelewa maana ya Kismart. Hebu soma maelezo yake.
Bana, Kismati Power inakupa mvuto wa kitofauti.
Safi.
Na pia hii Kismati Power inakutolea vifungo vyote vilivyokuwa kwenye mwili wako.
Yes. Nyingine
Pia Kismati Power inakufanya uwe na mvuto wa kupata kazi.
Lakini pia huwezi kutumia hii Kismart Power bila ya kuwa na hii. Hii inaitwa Lavender Oil.
Lavender oil?
Yes. Hii matumizi yake ya Kismart Power na hii ni pamoja.
Yaani unamaanisha ya kwamba siwezi kutumia Kismart Power bila ya lavender oil.
Yes.
Ni kweli kabisa. Matumizi ya Kismart Power yanaambatana na Lavender Oil. Tumepata mkombozi. Karibu Absaid Herbarst Clinic, tiba zetu za Afrika. Tiba zetu za Afrika.
Si bosi huyo. Halo, naam.
Umepata kazi Kariri. Fanya Jumatatu uwahi kazini.
Yaani unamaanisha kwamba Jumatatu asubuhi kazini? Basi, bosi, mimi mapema sana Jumatatu asubuhi niko hapo. Aya. Asante sana, asante sana. Nashukuru. Oh. Kana mvua, kana mvua.
Zakia we.
Yes, hello.
Hello baby, nimekubali ombi lako.
We. Yaani unamaanisha ya kwamba umekubali kuwa my wife?
Ndio kipenzi.
Oh my God. Nakupigia. Maisha ni kitu simple sana. Ni kitu cha kismati pamoja na lavender oil. Yaani ni siku 6 tu Ya saba haijafika, wenyewe wanakwambia